Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwako wewe ambaye unatutazama muda huu, ambaye umepata nafasi ya kuwa pamoja na sisi siku ya leo, tunakupenda sana na Mungu anakupenda sana, kwa sababu kutusikiliza mahali hapa tulipo ni kibali. Hivyo neema ya Mungu ikae pamoja na wewe siku ya leo ambapo upo mahali hapa. Mimi nilipo mbele yako ninaitwa Apostle Jacob au Mtume Jacob, nikiwa na mwalimu wa neno la Mungu ambaye leo amekuandalia neno zuri sana, kama vile ambavyo Mungu amesema naye atuandalie neno zuri ambalo litaponya roho zetu na kutupeleka nafasi nyingine. Hivyo ninapenda kukukaribisha mahali ulipo, usiondoke, endelea kualika mtu mwingine kusubscribe na kulike, lakini usisahau vile vile kuacha comment yako, kuacha maoni yako kama unabarikiwa na neno, na sisi tutapitia comment zako, tutasoma na kujua kile ambacho umekiandika mahali hapo. Mungu akubariki sana, kama uko Dar es Salaam, kama uko Arusha, kama uko Mbeya, kama uko Iringa, kama uko Dodoma na sehemu zote za Tanzania. Mungu akubariki sana, na mahali ulipo, kwa kumheshimu Mungu tutaomba ili kuelekeza mioyo yetu mbele zake muda huu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya Mungu, kila mmoja ambaye ametoa muda wake na nafasi yake kama dhabihu mbele zako ili kusikia kile ambacho umewaandalia watu wako kupitia mtumishi wako, Baba, ukawafunike na kuwabariki na kuwafanyia wepesi kila nguvu ya giza ambayo inaweka uzito, nguvu ya giza inayoleta distraction, ikamwachie kila mmoja ambaye muda huu amejiunganisha pamoja na sisi mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ninapenda kumkaribisha mwalimu aweze kutufundisha kile alichotuandalia siku ya leo. Ninaamini ni kitu kizuri sana na ninaamini utabarikiwa. Usitoke mahali ulipo, endelea kuwa pamoja na sisi. Karibu mwalimu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mungu akubariki sana Apostle.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Yes.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa na kibali ambacho amekiachilia na nguvu zake pia ambazo ametupa na uwezo wake aliotuamini kutupa.
Amen.
Kwa hiyo tunamrudishia sifa Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa yote.
Amen.
Kwa majina naitwa Mwalimu Florian Kavilwa, ni mwalimu wa neno la Mungu. Ninajua wengi sio wageni kunifahamu, ila tumerudi tena na ujumbe mpya na chakula kipya ambacho Mungu amekiandaa tena kwa ajili ya msimu huu na kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nadhani Apostle, leo tusipoteze muda sana kwa sababu ni ndo tuseme ndo mwanzoni wa msimu.
Yes.
Tungeanza haraka ili tusiwachoshe watazamaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen.
Leo nataka tujifunze kitu kimoja kizuri sana ambacho alinisemesha Mungu mwenyewe, sikufundishwa na mtu.
Ndio.
Mungu alinifundisha namna adui anavyotumia vitu kuharibu maisha ya watu.
Amen.
Anavyotumia vitu. Kuna sayansi ambayo anaitumia. Sasa Mungu anataka tuifahamu hiyo sayansi ili adui asituweze. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, yes, yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asituharibu kupitia vitu.
Yes, kupitia vitu asije akatuharibu.
Amen.
Nataka tuangalie mifano kadhaa ambayo itatusogeza mahali pazuri kwa leo ambayo ni siku ya kwanza, tukapata ufahamu mzuri ambao utatusaidia kuweza kusogea mbele. Nataka tuangalie mfano kutoka kwenye Mwanzo,
Mwanzo.
sura ya Mwanzo, ile sura ya 3, kitabu cha Mwanzo sura ya 3.
Ndio.
Nataka tusome ile aya ya kwanza
Ndio.
nadhani mpaka ya 6.
Aya ya kwanza mpaka ya 6.
Ndio.
Mwanzo 3:1 hadi 6 inasema, basi nyoka Alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio. Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ndio. Ndio.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia hii system ambayo adui aliitumia kuwaangusha Adamu na Eva bustanini, ndio system ambayo mpaka kesho shetani hana nyingine. Kwa ukiweza kutambua huu mfumo ambao adui alitumia kuwaangusha Adamu na Eva kiundani, itakusaidia hata utakapokutana naye huko nje kwenye mizunguko yako.
Ndio.
Akitokea unajua kuna ishara, ukishaziona unagundua hapa jamaa yupo kazini, kuna kitu anataka kukifanya.
Yes. Yes.
Sasa siku ambayo Mungu alinifundisha hiki kitu nilishangaa sana, kwa sababu alinileta kwenye huu mstari nikaanza kuusoma kama siujui.
Ndio.
Ilibidi nitoe mafunuo ambayo nilikuwa nayafahamu, ule ufahamu niliokuwa na ufahamu kuhusu mstari, nikasoma kama siujui. Ndivyo Mungu sasa alivyoanza kunifunulia kiundani.
Ndio.
Sasa hapa inaelezea namna nyoka alivyowaangusha Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitu ambacho nataka ukione hivi, nyoka na Hawa walikuwa wanazungumzaje? Yaani kwa sababu tunajua nyoka anavyozungumza. Tunajua nyoka huwa anafanya tu ha, ha.
Ndio.
Nyoka hatoi sauti. Hasemi sasa hivi nina njaa.
Ni kweli kabisa.
Hasemi sasa hivi sina, yani sidhani kama nyoka alikuwa anatamka sauti kama ya mwanadamu alivyokuwa anaongea na Hawa.
Ndio.
Je, nyoka alikuwa anazungumzaje na Hawa? Na Hawa alijuaje kwamba kuna kitu ninazungumza nacho? Je, alijua au hakujua? Je, Hawa alikuwa anafahamu kwamba muda huu ninazungumza na nyoka? Au Hawa alikuwa anafahamu kwamba muda huu kuna kitu nazungumza nacho ila sijui ni nini?
Kwa mwalimu, hapo mpaka hapo ulipofika umetuambia condition tofauti kwamba kuna uwezekano ulimeuliza swali, je, Hawa alikuwa anaelewa kwamba anazungumza na nyoka au alikuwa haelewi, alikuwa anahisi kama kuna kitu anazungumza nacho, au ni mawazo ya kichwa chake, au ni kitu gani?
Ndio. Au ni kitu gani? Na je, walikuwa yani nataka kuelewa ile conservation, yale mawasiliano kati ya yeye na nyoka yalikuwaje?
Yeah, ilikuwaje? Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akati niko na tafakari huu mstari,
Ndio.
Mungu alinisemesha kitu cha ajabu sana. Akanipeleka tena kwenye Mathayo sura ya 4.
Mathayo sura ya 4.
Ndio. Afu tutarudi tena hapo.
Sawa, Mathayo sura ya 4.
Mathayo sura ya 4 kuanzia ile aya ya kwanza.
Mathayo sura ya 4 kuanzia aya ya kwanza inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ndio. Ndio.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ndio. Ndio.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Hapo hapo.
Ndio.
Je, mjaribu alivyomfuata Yesu alikuwa anazungumza naye?
Ndio.
Alikuwa anazungumza naye kivipi? Alikuwa anasema mimi ndo shetani nimekuja. Unahisi alikuwa anatumia lugha gani? Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kabla hujaenda mbali, nimekumbuka kitu kingine, kipindi ambacho pia Daudi aliambiwa wahesabu watu,
Ndio. Ndio.
kwa maana Biblia inasema shetani alimshawishi Daudi ahesabu watu.
Je, ile sauti ilitoka wapi? Na alijua kwamba ni nani anayemwambia?
Tufundishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unisikilize. Akati na tafakari huu mstari, cha kwanza nilianza kujiuliza, je, tunajua kwamba shetani aliingia kwenye nyoka? Sisi ndo tunajua hivyo kwa sababu ndo tumeandikiwa.
Ndio.
Ila hatujui kama hao alikuwa anaelewa shetani yupo kwenye nyoka.
Ni kweli.
Si ndio?
Ndio.
Okay. Alitumia kitu ambacho sio mtu. Akati naendelea kutafakari, Mungu akanipeleka kwenye Zaburi.
Zaburi.
Mwana wa Mungu, ukinielewa leo utakuwa umepiga hatua kubwa sana ya kiroho. Zaburi 118, 119. Zaburi ya 119
Zaburi 119.
aya ya 91.
Zaburi 119 aya ya 91.
Aya ya 91. Ndio.
Inasema hivi:
Ndio.
Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako.
Ndio. Naitaka hiyo, maana vitu vyote ni watumishi wako.
Ni watumishi wako.
Hajasema watu wote.
Amesema vitu vyote,
Maana yake ni jumla ya vyote. Maana yake kiti ni mtumishi, jiwe ni watumishi wa Mungu.
ikimaanisha hata kiti ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu zinasema vitu vyote ni watumishi wako.
Okay, anasema enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, sio kwa kila mtu. Si ndio? Enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Ndio, kila kiumbe,
Hakusema kwa kila watu.
kwa kila watu. Yes, tuko pamoja.
Tunaenda sawa? Okay. Tusije tukamwacha msikilizaji na mtazamaji.
Ndio,
Biblia inasema hivi: enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Ili andiko linasema vitu vyote umevifanya imara, maana vitu vyote ni watumishi wako. Kwa hiyo unakumbuka ule mstari ambao alisema msiponiabudu na kunisifu nitainua hata mawe.
nitainua hata mawe.
Mawe ni kitu, ila kinaweza kuwa mtumishi.
Ni kitu.
Sijui tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Tunakuelewa vizuri. Amen.
Okay, tusogee mbele kidogo.
Ndio.
Vitu vyote ni watumishi wako. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa anaumba, kila alichokuwa anakiumba alikuwa anatengeneza sehemu ya hicho kitu kufanyika utumishi. Manake alikuwa anakitengeneza sehemu, kuna sehemu ya kubeba kitu kama agizo. Tunavyosema mtumishi, mtumishi huwa hafanyi jambo kwa shauri lake.
Ndio.
Huwa anafanya jambo kwa shauri la aliyemtuma.
Na hiyo ndio maana ya mtumishi.
Na hiyo ndo maana ya mtumishi.
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu alivyokuwa anakitengeneza Mungu, alikuwa anakitengeneza, afu kuna sehemu anaacha nafasi ya hicho kitu kubeba agizo. Kwa hiyo akimuumba mtu, kuna sehemu anaacha nafasi kwa ajili ya kuweka kitu kama agizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiumba ardhi, hiyo ardhi kuna sehemu anaacha space au nafasi kwa ajili ya ardhi kubeba agizo, kwa sababu ina yenyewe ni mtumishi.
Nakuelewa. Ndio.
Sasa toa fikra ya kusema watumishi ni watu tu. Fikiria kila kitu kinaweza kutumwa. Nikisema hivyo labda tutaelewana. Kila kitu kinaweza kutumwa, ila sio kwa namna ya mwilini.
Ya. Ndio.
Kila kitu. Ndio maana unaweza ukaenda sehemu mtu akazungumza pale njia panda na ile njia panda tayari kuizungumzisha na ikaja kufanya yale matokeo, manake ile imefanyika mtumishi.
Ndio. Njia panda imekuwa mtumishi wa huyo aliyeituma.
Okay, tusiende mbali.
Ndio.
Mtu akiwa ana shida, kwa nini wanachukua nguo wanaenda kuiombea? Manake nguo imefanyika mtumishi.
Imetumwa kwa yule ambaye ana tatizo kama ugonjwa, kwa nguo inaombewa.
Ndio. Inaombewa afu inapelekwa kwa yule ambaye anaumwa. Ina maana atakapoivaa ile nguo, ile nguo imeambiwa atakaye kuvaa hakikisha unamtibu hapa na hapa. Kwa hiyo nguo imefanyika mtumishi, kuna kitu imekibeba kama agizo kwamba ikifika inafanya kile ilichoagizwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema kila kitu ni watumishi wako, unatakiwa kuelewa kila kitu kipo hai. Kila kitu kina uzima. Kila kitu kipo hai. Kwa hiyo mimi naweza nikafika nikazungumza na hiki kiti kwamba atakayefika, atakayekaa kwenye hiki kiti apate 1, 2 na 3 na 4 na 5. Ukifika ukikaa unakutwa na hicho kitu. Kwa nini kiti? Okay, unakumbuka Kora na Dathani kwenye ile habari ya Musa wakati anawapeleka wana wa Israeli Misri, nani Kanaani, alipowatoa Misri.
Anawapeleka Kanaani, yes.
Ulitokea ugomvi pale katikati. Kwenye ule ugomvi Musa alizungumza na watu, alizungumza na ardhi.
Yes. Alizungumza na ardhi.
Kwa ardhi ni mtumishi na iko hai. Biblia inasema ilipanua kinywa ikawameza.
Na cha ajabu ni kwamba kila mmoja alishuhudia lile tukio lililofanyika pale.
Kila mmoja alishuhudia. Lilifanyika physical, sio rohoni. Ila agizo la ile ardhi lilipokea rohoni, ila matokeo yalikuja mwilini. Ndio sawasawa na leo mimi nikachukua hii nguo nikaenda nikaizungumzisha hii nguo kwamba atakayevaa aanze kuumwa muda huo huo ugonjwa fulani, unafika unavaa, yale matokeo yanakuja mwilini na wote tunakuwa tunaona wewe unaumwa, ila chanzo cha wewe kuumwa sisi tunajua tulichukua nguo tukazungumza na nguo, hatukuzungumza na wewe.
So kwa mpaka hapo inaonekana kwamba magonjwa mengi ambayo wanadamu wanayo sasa hivi ni yanatokana na vitu ambavyo vimetumwa.
Yanatokana na vitu. Kwa nini mtu anakula chakula afu anaambiwa kile chakula ulichokula kuna mtu alikitamkia? Kwa hiyo ulivyokula kile chakula kuna roho ikaingia. Kwani Biblia inasemaje kuhusu Yuda? Yuda alimsaliti Yesu. Biblia inasema wakati wanakula chakula cha mchana, shetani akamuingia kupitia nini? Chakula. Kwa hiyo chakula ilibeba utumishi. Sasa Biblia pale ukiingia ndani zaidi, sio shetani aliingia. Kile chakula alichokula Yuda kilitamkiwa usaliti. Kwa hiyo kilibeba agizo la usaliti. Kwa hiyo aliyekula kile chakula alimeza usaliti. Ndio maana leo tukiwa tunataka kunywa maji tunasema yale maji tunayageuza kuwa damu ya Yesu. Ila huku mwilini ni maji. Ila rohoni mtu akiyatazama kwa jicho la rohoni sio maji.
Ni maji, ni damu ya Yesu
Na yale maji unayaambia atakaye kunywa haya maji uzima uingie, atakayeoga haya maji labda kama alikuwa na ugonjwa wa ngozi ule ugonjwa utoweke. Pale hujazungumza na mtu, umezungumza na maji. Manake maji yana uhai. Kwa rohoni yana uhai, ila mwilini yana uhai. Maji ni kitu. Kwa hiyo kimefanyika mtumishi.
kimefanyika mtumishi. Amen.
Sasa bahati mbaya sana Wakristo kwenye huu upande, hii elimu huwa hawataki kuisikia.
Ndio,
Na shetani ndo anachopenda msijue, ili yeye awe na ufahamu na atumie vizuri.
ndio anachotaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimefika huku?
Amen.
Nilikuwa nataka nikuoneshe namna ambavyo adui anafanya kazi.
Ndio,
Okay, hapo nadhani umenielewa vizuri. Kwa hiyo tunarudi kwenye andiko letu kwenye ile Mwanzo sasa.
ndio.
Ile Mwanzo sura ya 3. Sasa nataka tuisome ile aya ya nadhani kuanzia ya kwanza. Isome tu ile ya kwanza vizuri.
Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Ndio.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ndio. Sasa nataka tuishie hapo hapo kwa sababu najua huu mstari watu wengi huwa wanausoma. Sasa njia ambayo kitu alichokifanya shetani, aliingia kwenye nyoka, alituma agizo kwa nyoka. Nyoka si mtumishi.
Ndio.
Kama leo ambavyo wachawi wanatumia paka. Paka manake wanatumika kama watumishi.
Ndio.
Kwa hiyo ile paka inabebeshwa agizo kwamba unatakiwa kifanyike hiki na hiki na hiki na hiki.
Hiki na hiki na hiki.
Kwa hiyo paka inaenda kama mtumishi kufanya kile ilichoagizwa. Sawa sawa na sisi leo tunavyotumwa na Mungu, nenda kafanye huduma hii na hii na hii na hii.
Na hii na hii na hii.
Tunaenda sawa sawa.
Ndio.
Sasa nyoka ilibeba agizo kwamba unatakiwa kwenda kuwaangusha wale. Utafanyeje? Utajua wewe. Si tunachotaka wale waanguke. Sasa njia iliyotumika kuzungumza kati ya nyoka na Hawa, hawakuzungumza kwa kinywa, walizungumza kupitia fikra, mawazo.
Kupitia fikra.
Yaani unajua kuna muda unaweza ukawa unakaa afu unasikia ndani yako kuna kitu kinasema na unajua kabisa huyu sio mimi anayesema. Sasa kile kitu kinachosema kinakwambia nini? Ndio hapo utagundua nazungumza na upande upi,
Ama upande wa Mungu ama upande wa adui.
ama upande wa shetani. Kile ambacho kinakuja kwenye mawazo yako. Kuna muda unaweza ukawa unakaa unajikuta unabishana kabisa na mtu, anakwambia nenda, wewe unasema mimi siendi. Kabisa unagundua huyu sio mimi, kuna kitu kinazungumza na mimi. Sasa hapa tunaona sisi kwamba nyoka ndio aliyekuwa anazungumza na Hawa, ila hatujui kwamba Hawa alikuwa anajua sasa hivi ninazungumza na roho ambayo ipo kwenye nyoka. Mimi sijui kama Hawa alikuwa anafahamu hicho kitu, ila sina uhakika kama alikuwa anafahamu. Kwa mfano unaweza ukapita mtaani sehemu fulani ukakutana na mti, alafu kumbe huo mti ulikuwa ni mti wa matambiko, alafu kuna roho ipo kwenye ule mti. Kwa hiyo mti muda huo inafanyika mtumishi, inaanza kuzungumza na wewe. Sio rahisi kugundua sasa hivi nazungumza na roho ipo kwenye mti. Mpaka kuna namna fulani huo umeingia rohoni sana, ndio unaweza kugundua hii roho, ukaisearch ukagundua iko wapi, ukagundua ipo kwenye mti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Hawa sina uhakika kama aligundua ile roho ipo kwenye nyoka, na sina uhakika kama aligundua kwamba sasa hivi kuna kitu nazungumza nacho kwenye mawazo. Mimi najua watu wengi wamekutana na hii kitu. Yaani nakutana kabisa na ile bato ya mawazo kwamba fanya hivi. Sasa ukishindwa kuelewa hicho kitu ni rahisi sana adui kukuataki, kwa sababu anaweza akazungumza na simu yako ambayo ukiamka asubuhi umeishika, kumbe yeye kashazungumza nayo. Kwa hiyo imefanyika mtumishi muda huo. Mtumishi wa nani? Wa aliyeituma.
Wa aliyeituma.
Wewe rohoni hujazungumza nayo chochote, ila rohoni adui aishazungumza nayo. Kwa hiyo inachokifanya yenyewe inadili na wewe. Unajikuta simu yako muda huo unatamani kuangalia picha za ajabu ajabu. Muda huo unatamani kufungua Biblia, ila unajikuta unaenda kwenye mitandao ya kijamii. Hufanyi kitu cha msingi. Kwa nini? Simu imeshaambiwa. Okay, unaamka asubuhi, unachukua nguo zako, unavaa. Hauko active rohoni, hujui hii nguo, watu si wao wanaanika nguo nje. Wanaanika nguo nje afu wanaingia kulala, wanaendelea na mambo yao.
Wanaingia wanaacha. Yes.
Baadaye anakuja anaianua, anavaa, hafanyi chochote. Hajui ile nguo imesemeshwa kitu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usipojua namna ya kuishi na vitu kama viumbe, hivyo vitu vitakudhuru. Adui atakuwa anatumia kila siku. Kwa hiyo unaweza ukawa labda uko mtaani umesimama, ghafla sasa tunaingia, roho ipo kwa mtu, afu ni mwanamke akapita karibu na wewe, afu ile roho ikazungumza na wewe. Mwanamke hajazungumza na wewe, roho ikazungumza na wewe. Roho ilivyozungumza na wewe, ghafla inaanza kukwambia unamwonaje yule mwanamke? Na wewe haraka haraka unakimbilia kuijibu pasipo kugundua muda huu kuna kitu kinanitafuta
Unazungumza na roho ambayo iko ndani ya mwanamke.
ndani ya mwanamke. Inakwambia unamwonaje wewe mwanamke? Wewe unajibu, mese ni mzuri sana. Na hujui unajibu nani? Kwa sababu muda huo haupo active,
Upo mwilini.
uko mwilini. Inakwambia kazungumze naye, mbona atakuelewa tu. Unasema okay, ngoja nikazungumze naye. Kumbe hujui unatumwa. Na ukienda unakuta yule mwanamke anakuwa mrahisi kwako. Kwa nini? Tayari ulikuwa unatafutiwa kuangushwa. Baadaye unaangushwa, afu baadaye unakuja sasa macho yako yanafunguka kama yalivyofunguka akina Hawa.
Unagundua kwamba hapa ni anguko hili.
Unagundua hili ni anguko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo adui ndio njia mara nyingi sana anayoitumia. Mimi baada ya Mungu kunifundisha hiki kitu, ilibidi sasa nimuulize Mungu, okay, nafanyeje sasa? Mbona kama sasa mzigo unaanza kuwa mkubwa? Akaniambia hivi, hakikisha kila unapokuwepo vile vitu vilivyopo pale vikomboe.
Ndio.
Kwa hiyo Hawa angekuwa amekomboa kila kilichopo mle ndani, nyoka isingetumiwa, kwa sababu nyoka ingekuwa upande wa Hawa.
Ingekuwa upande wa Hawa.
Ndio kama ukija kanisani utakuta kila kitu humu ndani kimeshatengenezwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, hadi kiti. Kwa hiyo shetani hata akitafuta kiti anakuta nafasi imejaa. Kuna ujumbe tayari, kwa sababu huwezi ukabeba ujumbe juu ya ujumbe, lazima uutue wa kwanza
Ili uweke ujumbe mpya.
ili uweke ujumbe mwingine. Kwa hiyo kama upo nyumbani kwako, kochi lako una uhakika kabisa ili kochi hili bado silimiliki, likomboe. Komboa kwa damu ya Yesu. Ukishalikomboa libebeshe mzigo. Liambie atakayekaa hapa kama hajaokoka asimalize wiki. Kochi linaingia kazini. Wewe kusikia kuna nyumba nyingine mtu anakwambia mimi toka nimeingia hapa nilikuwaga nasikia kuvuta sigara, ila toka nimeingia hapa ghafla imekata.
Ya, ni kweli.
Kwa nini? Mwenye nyumba anajua alichokifanya. Kuna kitu kazungumza nacho pale.
Ni kweli.
Sasa umewahi kufikiria ukienda kwenye nyumba ambayo au mazingira, ukapita mazingira ambayo nguvu za giza zimemiliki vile vitu sana, afu wewe hujui hiki kitu, unategemea nini? Maana yake utakutana na maagizo mengi. Hiki kitakupa agizo hili, hiki kitaongea hili, hiki. Kwa hiyo unakuta mawazo muda huo yamekuwa mengi kiasi kwamba hujui lipi ni sahihi, lipi sio sahihi.
Ndio tunaita confusion, mchanganyo.
Confusion.
Yaani mtu anajikuta anakuwa na mawazo mengi, haelewi afanye nini kwa wakati huo, kumbe ni kutokana na mazingira aliyopo.
Haelewi afanye lipi. Maana yake mazingira uliopo tayari kuna vitu vimeshatawala na vimeshaachilia ujumbe. Kwa hiyo kitendo cha kuingia unakutana na ule ujumbe. Kwa hiyo ili usikutane na ule ujumbe lazima wewe uingie, kwa sababu wewe si mwana wa ufalme, una nguvu. Unabomoa ule ujumbe wa kwanza, unakikomboa kile kitu. Unajua kwa nini Mungu alisema kila kitu tukitawale? Aligundua tusipokitawala kuna mtu mwingine akikitawala kile kitu kitatutumia vibaya.
Amen.
Ndio maana Mungu akasema hivi, nendeni mkatawale kila kiumbe,
Kila kiumbe.
kila kitu mkatawale kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitu ambacho natakiwa kufanya, mwana wa Mungu, jifunze kuombea mazingira, jifunze kuombea vitu, jifunze kuombea akili, kwa sababu ndo mlango mkubwa ambao shetani anatumia. Mlango aliotumia mkubwa kwa Hawa ni akili. Mpaka kesho shetani anatumia hapo hapo. Huu mlango ukifungwa, shetani hana mlango. Akili. Kwa hiyo ukitengeneza mazingira ya kuwa unaombea akili yako mara kwa mara ili iweze kuanza kutambua, kwa sababu akili ukiwa unaiombea mara kwa mara ikiwa na nguvu inaanza kutambua ili wazo limetoka wapi.
Ni kweli. Yes.
Kadri unavyozidi kuiombea sana ndivyo inavyozidi kuwa na macho zaidi. Kwa hiyo hata adui kabla hajafika akili imeshatambua, kwa sababu kadri unavyozidi kuiombea ndivyo inavyozidi kuwa active, ndivyo inavyozidi kuona. Kwa hiyo adui anavyojiandaa tu akili ishaona kabla hata adui hajaongea chochote. Kwa hiyo ukifika sehemu ambapo pana mazingira ambayo ni ya ajabu, yameshatakiwa, kila kitu ambacho adui ameshakiweka, ameshazungumza na vitu vyake, ameshazungumza na paka pale. Unajua paka inaweza ikaja, paka ya kichawi au bundi linaweza likaja pale na kuna kitu linazungumza. Sasa muda huo angalia kwenye ufahamu wako nini kinakuja akati lile bundi limekuja. Paka imekuja, unajua kabisa hii paka imetumwa hii. Angalia muda huo kwenye mawazo yako nini kinakuja, kwa sababu ndicho inachoongea.
So watu wengi wanapishana na kujua ujumbe baada ya kutaka kulisikiliza likiongea kwa sauti kabisa hivi kama mwanadamu.
Wanataka kusikia paka inasema alo, nimetumwa hapa nije hawafanyi hicho kitu.
Kumbe anachokiwaza muda ule kwamba paka ameliona paka, zene anafikiria kwamba kuna mauti inataka kutokea. Ndicho paka ndio ujumbe ambao limebeba ndani ya muda huo.
Ndio ujumbe ambao paka imebeba, inakuja kuongea.
Yeah.
Kwa hiyo inavyoongea wewe unamsikia Kwenye mawazo. Hata Mungu pia anazungumza kupitia fikra, mawazo.
Fikra.
Mungu huwezi kumsikia kwa ile mimi ndio Mungu. Alafu unasikia na ule mwangu kwa nyuma, mimi ndio Mungu, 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 Mungu. Nimekuja, kuja, kuja. Afanye hicho kitu. Kwa hiyo kile unachokiwaza muda huo. Sasa kuna watu wengi wamepishana na majibu ya Mungu kwa sababu Mungu anawajibu kwa njia ya mawazo, afu anasema haya mawazo yangu. Kwa nini usingewaza siku nyingine? Kwa nini umewaza muda huo?
Muda huo.
Afu lazima uelewe mawazo wewe uyatengenezi, yanaletwa. I wish watu waelewe hiki kitu. Mtu hawezi kutengeneza mawazo, ila mawazo huwa anapewa.
Amen. Anapewa.
Shetani anakuletea wazo, Mungu anakuletea wazo. Kwa hiyo kazi yako ni kujua hili wazo limetoka wapi. Usianze kusema hili wazo lilikuwa langu. Umelitoa wapi? Hakuna mtu mwenye uwezo wa kutengeneza mawazo. Ila sisi huwa tunapokea.
Tunapokea.
Kwa sababu ni njia ya mawasiliano. Wewe unaweza ukajipigia simu afu kapokea mwenyewe?
Lazima upige simu nyingine au umpigie mtu mwingine kusudi muweze kuwasiliana.
Lazima umpigie mtu mwingine. Lazima na mtu mwingine akupigie wewe.
Yes.
Afu wewe ndio upokee. Ndio njia ya mawazo. Kwa mtu mwingine, nakumbuka kuna kipindi niliwahi kupractice hiki kitu wakati nimeanza kujifunza funza mwanzoni kabisa.
Ndio.
Nilifanya hivi, kuna mtu alikuwa amesimama mbele, ni mtumishi wa Mungu. Mimi nikawa nimesimama, afu nikamuita kwa njia ya mawazo, akageuka. Nikaambia fulani geuka. Akageuka. Sio story.
Ndio.
Serious. Akageuka. Baadaye ndo nikaja nikakaa. Sasa wakati Mungu ananifundisha hiki kitu, nilielewa sana. Kwa sababu nilishawahi kufanya practical huku sijui. Kwa hiyo hii ni njia ambayo watu wakiijua, mimi nikwambie shetani atakosa watu. Watu wakijua kucheza, kutumia mawazo yao vizuri, kuombea mawazo yao vizuri, kuombea fikra zao vizuri, akili zao vizuri, shetani atakosa watu.
Kwa sababu ndio njia kubwa anayoitumia kuangusha watu fikra.
Kubwa. Na ukishaona shetani amesema na wewe, ukalipokea lile wazo, ndipo tamaa inapoingia ya kufanya kile alichosema.
Mawazo.
Kwa hiyo ukilikataa pale pale juu, haliingii na nguvu yoyote, linapotea hewani. Ndio maana Yesu alivyoletewa lile wazo kwamba geuza huu mkate liwe jiwe, ndani yake lilikuja wazo. Hivi huwezi ukageuza hili jiwe likawa mkate? Na ndani yake hapo ana njaa. Kwa hiyo lilivyokuja lile wazo, akagundua hili wazo alitokana na Mungu. Akasema sasa sikiliza shetani. Yeye alijua huyu ni shetani.
Shetani.
Straight akamwambia tu shetani, mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo kuna muda adui anaweza akaja, afu akaanza kukupelekea kwenye tabia fulani za uzinzi, akaanza kukuleta karibu, anakupeleka kwa wanawake, anaanza kuzungumza na wewe, afu unamwambia, unamjibu kwa neno. Maanake unapomjibu kwa neno unamcancel yale mawazo yake.
Amen.
I hope wamenielewa.
Wanakuelewa.
I hope mtu mmoja amesaidika.
Tunakuelewa. Hata mimi ninakuelewa sana.
I hope kuna mtu amesaidika. Ninajua kuna watu adui anaenda kuanza kuwakosa. Na mimi ninawaombea. Ambaye umefanikiwa kusikia ujumbe, akili yako, akili yako ninaiombea katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Ninaachilia nguvu mpya kwenye akili yako. Shetani asije akaleta wazo na ukalifanya na hujajua. Kwa jina la Yesu Kristo ninakemea. Na ninaiombea akili yako ikawe na wepesi. Akili yako isiwe na giza. Akili yako ikawe na nuru katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Mimi ninapenda kumkumbusha mtu mmoja ambaye ametutazama kuanzia mwanzo, usisahau kusubscribe. Ni muhimu sana ili kusudi linapokuja somo jingine unapewa taarifa, nao unakuwa ni mmoja wapo ambaye unaambiwa kwamba kuna somo jingine jipya ambalo litakusaidia zaidi. Kwa hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unabonyeza notification button ili kusudi itakupigia kengele pale ambapo kutakuwa na video nyingine ambayo itapandishwa kupitia channel hii. Hivyo endelea kutufuatilia na Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja na sisi kwa muda huu mchache. Mpaka wakati mwingine, shalom.